Leo Aprili 8, 2024, mkuu mpya wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amefika ofisini rasmi na tayari amekwisha kukabidhiwa ofisi, lakini pia alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wananchi, na miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni pamoja na kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama hasa katika mkoa huu wa Arusha unaimarishwa. Lakini pia aligusia ishu ya wadudu. Wadudu hawa ni vijana wa Arusha, na kutokana na aina ya maisha ambayo wanaishi, kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wamevaa au mtindo wa maisha ambavyo wamekuwa wakiishi, waliamua kujipatia jina la wadudu. Sasa yeye mkuu wa mkoa amesema kwamba atakaa nao na aweze kuzungumza nao ili aweze kujua matatizo yao, lakini pia aweze kuangalia pia kero zao, kwa sababu wadudu wa Arusha ambao wamekuwa wakitajwa, kuna ambao pia wamekuwa wakihusika kwenye matukio mbalimbali ya kiuhalifu. Sasa miongoni mwa kijana au chali wa Chuga ambaye alikuwepo ni huyo hapa, na alimtolea mfano wakati akiwa anazungumza na wananchi ambao walikuwa wamefurika katika eneo hili. Kamanda, inakuwaje?
Hey, mzuka baba yangu.
Shwari.
Ni Marlanya Peperos tenya tenya no pang'ang'a.
Tukisema chali wa Chuga mdudu, tuna maana gani?
Hizo ni nickname tu za machali wa Chuga. So, unajua machali wako ni shazi, kwa hizo ni ma nickname tu, majina shazi, Chuga Boy, Chali Ara, Mjuba, yote hayo ni majina yetu hapo.
Kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na vijana wengi ambao wamekuwa wakifanya matukio mbalimbali ya kiuhalifu wakijificha kwenye neno la wadudu. Hii ushawahi kuisikia?
Tumeshaisikia na ni machali ambao wanaleta mambo za ajabu, mambo za sintofahamu. Lakini kikubwa sisi tutatoa ushirikiano kuhakikisha kwamba wanabainika. Tutoe ndizi mbivu tuweke pembeni na ndizi ambazo hazijaiva tuweke pembeni. Mambo tu itakaa shwari mbona. Wapo ambao wanatumia jina na identity zetu kufanyia mambo mengine ikiwemo uhalifu, akina Dangote na vitu kama hivyo. Lakini mheshimiwa amesema tutapambana nao tu kimtindo.
Okay, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda wakati akizungumza na wananchi amesema wadudu sio watu wabaya na atakaa nao ili aweze kuzungumza nao. Hili limeleta picha gani kwenu? Kwa sababu pia tulizungumza na watu wengine ambao ni wa Arusha ambao walitamani pia hata kukutana naye waweze kuzungumza naye.
Kwanza inatujengea picha kwamba sisi tunaheshimika, tujiheshimu. Yaani tunaheshimika afu tujiheshimu. Afu kingine imetujengea picha kwamba identity yetu ni kubwa. Tuendelee kuitunza vizuri, hizi ni brandi kubwa tu. Sasa kwenye issue ya kwamba atakutana na sisi na kuzungumza na sisi, sisi tuko tayari kama machalia ya Rachuga, kama Wajuba, tutakutana naye, tutazungumza naye, na kikubwa itakuwa ni katika kuweka mambo sawa kwenye upande wa amani ya mkoa wetu, kwa sababu kuna machali wengine wanazingua. Kwa hiyo sisi tutakaa naye tu sawa, tutafanya naye mavitu yaende mbele, yani in short hivyo.
Kwa nini vijana wa Arusha wamekuwa na uvaaji wa namna ambayo wewe umevaa pia?
Hii ni style ya Chuga, style ambayo ni sisi tumeipendelea wenyewe, na hii style chimbuko lake kubwa ni mwisho wa reli hapo hapo relini hapo, kwamba reli ndo inaishia hapo. Sasa ma product yakitokea huko yakija yanabaki ya mabwaku hapa, ndo sisi tunapitingilia tu kimtindo wenyewe. Ila kikubwa ni sanaa yetu, na ni tumeamua kuifanya kama sanaa yetu, ni kama watu wanavyovaa msuli huko Pemba kimtindo, na sisi tunavaa mavitu shazi tu, inakuwa mzuka sana. Huwa tunajitoa sana kwenye mambo ya kijamii, hususani mambo ya kuisupport serikali katika kufanya shughuli zake. Sasa ni lazima atolee mfano katika kuhamasisha vijana wawe watu wema, kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi tuko kwenye kumpa sapoti, tutampa sapoti kwa kadri tunavyoweza. Yaani yeye kama yuko mwendo wa ngiri na sisi ni mwendo wa ngiri speed 120 kwenye kona tunaacha kwato. Tutapambana na kila kitu yeye anavyo. Yaani yeye sisi tutasikiliza maelekezo yake kwa sababu si ndo dingi sasa. Ndo dingi wa mkoa, kwa hiyo lazima sisi tutamsikiliza fresh tu.
Ukivaa hivi kofia una maana gani? Tunaona umevaa tai mbili mbili, shati kubwa, kiatu kubwa. Hivi ni kwa ajili ya sanaa au hata ukiwa kwenye harakati zako za kimaisha kila siku unavaa?
Hizi ni inatokea tu mtu anavaa dogdogi mzuka. Kwani si nimejistiri ndugu wangu? Tena nimejistiri vizuri kabisa, sijala mlege. Ukimwangalia Chalia Chuga anavaa kiunoni, havai mamlege. Yaani sisi ni traditional yetu yani. Ni traditional yetu. Hapa leo nimevaa kitu inaitwa karibu makonda yani. Hapa nimepaua ya saa 8.
Hii inaitwa saa nane, yani unapaua jua lisikuone. Umeona? Kimtindo nimevaa tai mbili kwa heshima. Hizi tai zina maana, hii moja ni ya Makonda na hii nyingine ni ya mheshimiwa alotoka. Kwa heshima yake. Nikapiga na baridi kali hapa inaitwa baridi kali. Kimzuka chini nimepiga ndukula. Kilo 600 imeisha hiyo mjomba wangu.
Na hichi kiatu ulinunua kiasi gani cha fedha?
Hichi kiatu tuliweka oda ni nanili Pakistani wanashirikiana na Irani. Katika kutengeneza uranium yale mabaki ndo wanatengeneza vitu kama hivi. Mimi wananiita Chuga Boy chalia ara. Chuga.